Tunao wageni ambao tayari tulishawatangaza, lakini naona ninakosa karatasi moja ya wageni. Secretariat, asante. Tunao wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo ambao ni wanafunzi 51 na walimu 5 kutoka Veritas Extended Primary School iliyopo Kimara jijini Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge, pia tuna wageni wa Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ambao ni Majid Hamad na Mheshimiwa Kesi Sharif ambao ni madiwani wa kata ya Gongoni. Karibuni sana bungeni. Naamini ni wa chama chetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Hawa, asante sana. Katibu. Waheshimiwa wabunge, pia tunao wageni 22 wa Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ambao ni wapiga kura wake kutoka Tabora mjini. Asante sana, karibuni. Mheshimiwa wabunge, baada ya hilo naomba nitoe matangazo muhimu. Mheshimiwa Aida, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 54 na kwa ajili ya kuokoa muda naomba nisisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli ya uvuvi ni shughuli halali kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, na wananchi wanafanya shughuli hizo kwa ajili ya uchumi na kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ya Tanzania iliingia kwenye makubaliano na nchi nne kwa ajili ya kusimamisha shughuli za uvuvi kwa muda wa miezi mitatu ndani ya miaka mitatu. Bunge lako tukufu tarehe 14 mwezi uliopita lilipitisha kusimamisha shughuli za uvuvi ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyozungumza hali ni mbaya sana kwa wavuvi hawa, kwa sababu wamekata leseni kwa ajili ya shughuli ya uvuvi, lakini wamekopa mikopo benki. Kwa sasa hata uwezo wa kununua maharage au mchicha hawana hiyo fedha. Wakati bunge lako tukufu linaendelea, hali ya Watanzania hawa uwezo wa kumudu milo mitatu kwa siku inashindikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umuhimu wa jambo hili na kwa kuwa ni shughuli halali sio shughuli haramu, ninatoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti ili wabunge waniunge mkono tujadili kwa maslahi ya Watanzania, kwa kuwa hawajavunja sheria yoyote ya Tanzania, na kati ya hizo nchi nne ni nchi mbili tu ndio zimetekeleza hilo agizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja, wabunge wenzangu waniunge mkono ili tuweze kujadili jambo hili kwa maslahi ya Watanzania.
Mheshimiwa wabunge, naomba tuketi kwanza. Naomba tuketi tafadhali. Kwanza itakiwa nisikilize hoja alafu atoe maelezo, na baada ya kutoa maelezo ndipo mpate fursa ya kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Aida, kanuni unazifahamu. Mheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Aida Khenani kwa kanuni ya 54 ya kanuni zetu za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Jambo ambalo amelieleza ni jambo ambalo linahusu utekelezaji wa mkataba, na kwa nature ya mikataba Sio jambo la dharura, lakini pia tuna fursa ya mijadala ya bajeti kuu, na Spika naamini atatoa muda kwa Mheshimiwa Aida Khenani kuweza kulileta hili jambo kwenye mjadala wa Bunge na serikali itoe majibu kuhusu jambo hili au itazame namna bora ya kutekeleza mkataba huu. Waheshimiwa wabunge, pia nina matangazo. Tangazo la kwanza ni linatoka kwa katibu wa Bunge. Waheshimiwa, katibu wa Bunge anawatangazia waheshimiwa wabunge wote kwamba leo tarehe 5 Juni 2024 kutakuwa na semina kuhusu utekelezaji wa sera ya fedha kwa kutumia riba ya Benki Kuu ya Tanzania itakayotolewa na Wizara ya Fedha. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa mara baada ya kusitishwa shughuli za Bunge. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu. Pia tuna tangazo jingine linatoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Bunge Wanawake Tanzania, Mheshimiwa Shari Raymond. Anawaomba wabunge wote wanawake, anawatangazia wabunge wote wanawake kuwa tarehe 7 Juni 2024 mara baada ya kuahirishwa kikao cha bunge saa 4 asubuhi kutakuwa na kongamano litakalofanyika katika ukumbi wa Mabele. Wote mnakaribishwa. Waheshimiwa wabunge, baada ya matangazo haya na hairisha kikao cha bunge mpaka kesho siku ya Alhamis tarehe 6 Juni saa 3 asubuhi.